Hey, unaona mafans, mimi roho yangu itashinda tu kukataa watu. Mimi roho yangu itakuwa inashinda tu kukataa. Kama huyo tycoon mwenye Senior Dave ameenda kuchukua loan, mimi roho yangu inakataa yeye. Na vile alimharass kwa ofisi, Vile alimtupanisha kwa ofisi yake. Vile huyo jamaa alirushanisha Senior Dave kwa ofisi na Elvis. We, ogopa. Yaani naomba tu Mungu Senior Dave apate hiyo pesa within 21 days. Ampatie. I fear that man, oh. Spiritually. I fear that man. I fear that man. Na anasema kwa pesa hatakangi mchezo. So hakuna ati pesa yangu imechelewa, hakuna ati nakupea kesho, nakupea kesho kutwa. Huyo mjamaa ata react. Kama 21 days naisha leo, ni leo. Kama ni 21 days inaisha leo, kesho asubuhi amekuamkia. Huyo tycoon huyo. Mtu saa zingine inafaa tunafikiria hata kama tuna think beyond. Some thinking beyond is good. It will assist. Yes. When we think beyond, something you will see. Thinking beyond is good. Na mimi nawaambia tu DCI wa online. Mwenye anasemanga ukweli leo, kama haupo unakuja. Huyo jamaa huyo. Na vile anyway, mimi siingilii utajiri wake alipataje, kuna nini. Nakumbuka hizo mapete amejaza kwa mkono. Kuna wakati aliambia Senior Dave pete moja inaweza mlipia rent ya miezi 3. Pete moja. So mimi naogopanga huyo mjamaa. Mimi nikimwangalia spiritually, hata kama mnasema ati utajiri, Mungu analeta utajiri. Yes, Mungu ndiye analeta utajiri. Mtu ana struggle, Mungu anamletea utajiri. But sio kila mtu anapata utajiri wake kupitia kwa Mungu. Watu wengine siku hizi wamekuwa tu wanyama. Mtu anaamua tu kwenda kujiingiza kwa vitu zingine apate utajiri. Mapete mingi kwa mkono ni ya nini? Mimi nakwambia, mimi nachukia mtu, mwanaume mwenye amejaza mapete kwa mikono. I fear that man. Mtoto mdogo mwenye pesa mingi. Yeye na Chief Godlove wanaweza kuwa kwa grupu moja. Walai mimi mpaka ni overthink kwa sababu Senior Dave hayuko safe. Senior Dave kama hatalipa hiyo pesa kwa wakati, my people, you will see. Hapa tu online hapa. Si nyinyi mko tu hapa, mtaona. Kama Senior Dave hatapeana hiyo pesa kwa wakati. Do you want us to bet? Do you want us to bet? Hata kipenda. Unajua alisema aje? Rafiki yake fan amemuita amkopeshe loan. Amsaidie. Juu pia aliwahi msaidia mahali. So mimi nilikuwa nadhani juu ni mtu wa pesa anaweza sema chukua hii 100 enda tafutia zingine, ama chukua hii 200 ulinisaidia juu mimi niko na pesa. Yeye ni mtoto mdogo mwenye pesa mingi. Juu yeye ako na do, anaweza chukua, Mungu anaweza saidia achukue 200K apee Senior Dave enda amalize mashida. Kumbe hata anaenda kumuongezea mashida kwa zingine. Anaongezea Senior Dave shida kwa ingine. Kama Senior Dave hatalipa hiyo pesa kwa wakati, nyinyi mtaniambia tu, si mko hapa? Mtaniambia. Mtaniambia. That man is very rough. Huyo tycoon ako rough. Huyo tycoon ako rough. Hey. Tuombe tu Mungu Senior Dave apate hiyo pesa.
Na hata ana huruma aseme wacha basi nikufanyie hata 1 month, 21 days, 300,000, alafu interest ya 90. Si hata angemwekea basi interest ya 50 juu alimsaidia. Yaani mtu hawezi kumbuka usaidizi yenye mwingine alimpea. Angembasi hata angemkopesha 300K and then ampee tu 90K, aseme juu ako na do, aseme hii 90K chukua, wewe utanitafutia 300K. Hivyo ndio mtu anaweza saidia mwingine. Lakini wewe unachukua mtu kuja, mtu ako na mashida, unachukua mtu unakuja kumfanyia biashara. Biashara ambazo hata zinaweza mletea shida. Na hiyo pesa tumechukua tu, Senior Dave amechukua tu hiyo pesa kwa sababu ya shida ako nayo. Bora angechukua. Alitaka kutoa Charles hospitali. Ndio magaidi wasiende kumchukua. Saving life. Juu kama magaidi wangepata Charles kwa hospitali, wangemuua. Juu aliua watu wengi sana. Aliua magaidi wengi. Walikuwa on target yeye kabisa. Yeye hata kukengua ati anadungwa masindano, ati ameenda kufanyiwa nini? Anaenda tu kuuawa, kama ni hizo viko atatolewa ziende kuuzwa. Lakini tumeomba sisi ni watu wa Mungu. Hakuna kitu itamfanyikia. Already tumeshamfanya nini? Tumeshamtoa. Na daktari mwenye alikuwa pale, hongera, kuzidi kuwa mwaminifu na Mungu atakutendea kwa maisha yako. Kuwa mwaminifu tu hivyo. Kama angekuwa daktari mwingine, walai hatungekuwa na Charles sahi. Aambiwe tu tunakupea 1 million, alafu azidi kushikilia Charles. Uongo. Uongo. Hawezi. He cannot. But ni daktari mwaminifu, anamjua Mungu, anajua kusaidia. Ametusaidia. Charles angekuwa sahi, angekuwa. Angekuwa. Na kitu yenye ingeende kama wange react haraka kwenda kutafuta kuchukua Charles hospitali, hao magaidi wangeenda na watishie huyo watishie daktari na mabunduki zao hizo. Walai. Wangechukua by force by fire. Hao magaidi. Bravo angeingia hapo by force by fire na Charles angechukuliwa. Yaani ni Mungu tu amefanya hivi vitu tukachukua Charles. Si rahisi, it's not easy. So tunaomba tu Mungu ashikilie huyo tycoon asilete ghasia hapo. Asilete maneno mingi. Juu kwa anasema kwa pesa si hataki mchezo kwa pesa. Na mimi huwa nasikia nini hao maofisa wanalia mara mshahara imechelewa siku miezi 3, mara mishahara imechelewa mwezi 2. Nashangaa huyu jamaa alipataje hizi mali zote? Mimi simcharge. Ni Mungu alimpea pesa. Let me hope ni Mungu alimpa pesa. Hizo pesa zake ni halali, mali yake ni halali. Hajaenda mahali penye panaitwa jicho la tatu. Juu mimi hizo, mimi hizo pete zinaniogopesha, hata mseme aje. Haki mimi pete zinaniogopesha. I'm not okay when it reaches that point of hands, point of fingers with a lot of petes za nini? And then it make matter worse, pete hata yani pete hata kikufanyia tu hivi kwa video unaogopa tu. Ziko na macho. Nyinyi bilivuni Mungu ndiye amempea hiyo urithi, lakini hiyo mali yote Mungu ndiye amempea, lakini kwangu mimi spiritually before God I'm charging, but God forgive me for charging that man. Forgive me for charging tycoon. Forgive me. We, my people, mimi naomba tu msubscribe. Niko hapa kuwapea umbea, umbea wa ukweli. Mimi ni DCI wa online, mimi nawaambianga vitu za ukweli na vitu zinakuja kufanyika. Sasa ukiona hii video, subscribe. Utapata umbea mingi. Niko nayo na umbea mingi sana. Mimi nakuanga na umbea mingi. Na napendanga kuongea. Shida tu ndio hiyo. Napenda kuongea. Lakini siku zijazo nitakuwa naongea tu maneno mbili tatu nimemaliza hiyo story. Mimi hata naona hivi tunaongea sana. Subscribe to my channel bane.